DW Habari za Afrika.
Dar es Salaam. Polisi ya Tanzania imesema leo kwamba imepiga marufuku chama kikubwa cha upinzani nchini humo CHADEMA kuandaa maandamano ya kulaani mauaji na visa vya utekaji nyara wa wanachama wake. CHADEMA iliitisha maandamano makubwa kufanyika katika mji mkuu wa kibiashara Dar es Salaam Septemba 23, ikiwa waliotoweka hawatapatikana, iwe wakiwa hai au wamekufa, na uchunguzi kufanyika. Lakini msemaji wa polisi David Misime aliwaambia waandishi habari kwamba maandamano ambayo yamepangwa na CHADEMA yamepigwa marufuku na kukionya chama hicho kwamba polisi itamkabili yeyote atakayekiuka agizo hilo. CHADEMA inaishtumu serikali kuhusika na mauaji na utekaji wa watu akiwemo Ali Mohamed Kibao, kada wake aliyepatikana ameuawa baada ya kupigwa na kumwagiwa tindikali. Hayo ni kulingana na kiongozi wa CHADEMA Freeman Mbowe. Nairobi. Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na magonjwa ya kuambukiza barani Afrika CDC Jean Kaseya amesema ni wakati wa nchi za magharibi kuonesha kuwa zimejifunza kutokana na janga la Uviko 19 na siyo kuitekeleza Afrika wakati wa mlipuko wa homa ya nyani. Ugonjwa huo unaoitwa Mpox ulitangazwa na Shirika la Afya Duniani kuwa dharura ya kimataifa kufuatia ongezeko la visa vya aina mpya ya kirusi chake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo ndiyo kitovu cha mlipuko huo. Afrika CDC imesema ina upungufu wa dola milioni 600 inazohitaji kukabiliana na ugonjwa huo ambao hivi sasa umesambaa katika mataifa 18 barani Afrika. Hata hivyo, Kaseya amesema ana matumaini lengo la ufadhili litafikiwa kwa sababu ni wakati wa mataifa ya magharibi kuonesha kuwa yalijifunza kutokana na janga la Uviko. Kinshasa. Mahakama ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo itatoa hukumu kuhusu jaribio la mapinduzi la mwezi Mei. Katika hukumu hiyo, washtakiwa 51 wakiwemo raia watatu wa Marekani wako hatarini kuhukumiwa kifo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni pamoja na raia wa Ubelgiji, Uingereza na Kanada ambao wote wana uraia wa Kongo. Kesi yao ilianza kusikilizwa Juni 7 katika gereza la jeshi la Ndolo wanakoshikiliwa washtakiwa wote. Mashtaka yanayowakabili ni pamoja na kushambulia, ugaidi, kumiliki silaha kinyume cha sheria, jaribio la mauaji na kujihusisha na uhalifu. Wanashtakiwa pia kwa mauaji na kufadhili ugaidi. Jaribio hilo la mapinduzi linadaiwa kuwa lilianza mapema Mei 19 ambapo watu wenye silaha walishambulia makazi ya waziri wa uchumi wa wakati huo Vital Kamerhe, ambaye sasa ni spika wa bunge la Kongo. Dakar. Rais wa Senegal Bassirou Diomaye Faye hapo jana alilivunja bunge linaloongozwa na upinzani na hivyo kufungua njia kufanyika uchaguzi wa mapema wa wabunge miezi 6 tu baada ya kuchaguliwa. Kwenye taarifa yake kupitia televisheni ya taifa, Faye amesema uchaguzi mpya utafanyika Novemba 17. Aliwarai wapiga kura kukipa chama chake dhamana ili aweze kutekeleza mageuzi ya kimfumo aliyoahidi. Wachambuzi wanasema chama cha Faye, PASTEF, kina nafasi kubwa ya kupata wingi wa viti bungeni ikizingatiwa umaarufu wake na ushindi wake wa urais mwezi Machi. Jukwaa la upinzani Benno Bokk Yakaar linaloongozwa na rais wa zamani Macky Sall limelaani hatua hiyo. Nairobi. Maafisa kutoka shirika la kimataifa la fedha IMF wanazuru Kenya ikiwa ni sehemu ya juhudi za kutafuta sababu na hatua za kuchukuliwa baada ya kutokea maandamano makubwa ya kupinga serikali ambayo yalivuruga mipango ya serikali ya kuongeza kodi. Mkuu wa mawasiliano wa IMF Julie Kozak amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari kwamba hatua hii inadhamiria kuendeleza mazungumzo chanya na serikali ya Kenya kwa ajili ya kupata njia zenye uwiano zitakazowezesha serikali ya Kenya kusonga mbele. Kozak hakutoa maelezo zaidi, lakini amesema taarifa zaidi zitatolewa mara tu maafisa wa IMF watakapokamilisha kazi yao. Mwisho wa habari za Afrika kutoka DW Bonn.